Hamedi, tumekusikia pale ukisisitiza kwamba mashabiki watazamaji wasije na vitochi. Labda kuna sehemu yoyote ambao umeona shabiki hata mmoja akiwa na hicho kitochi ama nini ambacho kimewapa mashaka?
Hatujawaona, lakini movement ni kubwa kwenye mitandao ya kijamii na movement yoyote huwa inaanzia kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ndio sehemu watu wako kwa wingi na wanafanya mobilization kwa wingi kwa wakati mmoja. Na hata ukiangalia mfano machafuko ambayo yaliwahi kutokea hivi karibuni katika nchi za kaskazini mwa Afrika zilianzia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tumeiona hiyo movement kwa sababu na sisi tunaishi kwenye hiyo mitandao ya kijamii. Sisi kama Simba Sports, kama management hatufurahishwi na hiyo movement. Of course tunahitaji ushindi katika mchezo wa kesho, lakini tunahitaji ushindi ulio salama, ushindi ulio mzuri usiokuwa na shida yoyote. Mpaka sasa CAF hawajawahi kusema chochote kuhusiana na utumiaji wa vitochi. Si kitu kigeni. Ni kitu cha muda mrefu kimekuwa kikitumiwa sana hasa na timu za kaskazini na magharibi, na CAF hawajawahi kusema chochote. Lakini ukiangalia vitochi ambavyo vilikuwa vikitumika siku za nyuma kidogo na vitochi vya siku hizi ni tofauti. Siku hizi vitochi vimeadvance, ni vile ambavyo vina mwanga mkali, kwa hiyo vinaweza vikawa vinaathiri mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo sisi kama Simba haturidhishwi na utumiaji wa vitochi hivyo, na tusingependa mashabiki wetu wakatumia vitochi hivyo. Tunataka tushinde kwa kutumia ubora wetu wa wachezaji wetu, lakini pia ubora wa kelele za mashabiki wetu. Kwa hiyo tuwaombe mashabiki wetu na tuwaambie mashabiki wetu waachane kabisa na mpango huo, waachane kabisa na kusudio hilo, waje uwanjani mikono mitupu, waje tushangilie. Kelele zetu zinatosha kabisa kutupeleka robo finali. Hatuna sababu ya kutumia vitochi. Hii leo CAF hapo kimya kuhusiana na matumizi ya vitochi, lakini kwa kuwa malalamiko ni mengi, iko siku CAF wataamka na kusema kitu kuhusiana na vitochi. Watakapoamka na kusema kitu ama kutoa adhabu, hatutaki Simba tuwe case study, hatutaki Simba tuwe sehemu ya watu ambao watatajwa kama waliwahi kutumia vitochi. Kwa hiyo tuachane nao huo utamaduni, sisi tuendelee na utamaduni wetu ule ule. Nasikia kelele huko wanalia, kwa nini mnyama anafanya yake? Huo ndio utamaduni wetu. Utamaduni wetu ni hawaamini macho yao. Kwa hiyo tukae humo wanangu, tuishi humo wanangu, tukutane kesho kwa Benjamin Mkapa, tuendelee kununua tiketi kwa wingi, tukutane uwanjani, kila kitu kiko sawasawa na kwenda kuingia robo finali usiku wa manane. Wengine wamelala, mnyama anawakilisha nchi, mnyama anaingia robo finali. Wakiamka asubuhi wanakutana na matokeo, mnyama yuko robo finali. Kama hawataki sana basi wasiamke. Ila wakiamka anakutana na mnyama yuko robo finali.
Malizia na hii, zipo zimeibuka tetesi kwamba Simba Sports Club inakwenda kuingia mkataba na kampuni kubwa ya TikTok. Kuna ukweli wote?
Hapana, sisi tumeamua kujiunga na TikTok wiki iliyopita kwa ajili ya kuwa karibu zaidi na mashabiki wetu, na TikTok ni mtandao ambao unapendwa hivi sasa sana na watu na unafuatiliwa sana na watu. Kwa hiyo tumeamua kuingia huko. Kama wao wataona kuna wana sababu ya kufanya kazi na sisi, na of course hatutashangaa kwa sababu we are big team. Kila taasisi kubwa, kila kampuni kubwa ingependa kufanya kazi na Simba, tunawakaribisha sana, na tulisema sisi tutakuwa wa kwanza, wengine watafuata, wengine nao
Raha ya kuwa huko ya kimataifa ndio raha yenyewe
na mtaiga sana.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Okay, asante.